Kutoka Afrika, moja kati ya wasanii ambao wamewahi kubahatika kupata kolabo na Meek Mill, The Dream Chaser CEO, ni pamoja na David Adeleke Adedeji Davido, CEO wa Davido Music Worldwide, inaitwa DMW. Yo. Sasa Meek Mill ameamua kuweka wazi kiasi cha pesa ambacho anatoza kwa ajili ya kolabo. Nakumbuka kila mtu ana kiasi chake ambacho anatoza. J. Cole anatoza pesa nyingi sana kama bilioni na ushehe huko. Sasa kwa Meek Mill yeye anachaji dola za Kimarekani 250K, ukiconvert kibongo bongo ni milioni 328.7 and something, unaelewa? Lakini Meek anasema kwamba kama ukiwa na milioni 327 hapo hapo, yani unayo hapo, and then ngoma yako akaipenda, basi anaweza kufanya. Lakini kiasi chake ambacho anatoza rasmi ni shilingi milioni 628.7. Yes, hii ni kwa mujibu wa kwake yeye mwenyewe Meek Mill ameweka wazi kiasi ambacho atatoza au anatoza kama wewe hapo ukihitaji kufanya naye kazi, ukihitaji kufanya naye ngoma, yo yo, uko tayari? Unahisi ni msanii gani Bongo anaweza kutoa kiasi hiki cha pesa kwa ajili ya kufanya kolabo na Meek Mill? Yeah, ni juzi tu hapo Kilimwakia alisema vibaya. Alisema kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa akielewi, wakamuelewesha vizuri kwamba we, si hatusikilizi hata hizo ngoma zenu, na hata tukizisikiliza sound zinatoka kwa wanyama, saa nyingine zinatoka mbinguni, yani hatuelewi, yani sisi tuna maisha yetu, yani we don't care about you guys. So ilikuwa mbaya sana, lakini baadaye akaja kuclarify kwamba sikuwa na maana hiyo, nilitaka kujua ni platform ipi mnatumia kusikiliza muziki wetu, kwa sababu nataka kuinvest upande huo na sijui kama nasikika. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi nilikuwa na Mtashi Motors, wao wanapatikana Kachube Road kule Makumbusho. Wanauza gari ya kila aina. Ukifika pale kama gari unayoitaka haipo, watakusaidia kuagiza kutoka nchi zozote ambazo wanauza magari. Make sure unafika ofisini kwao Kachube Road pale Makumbusho, au unawacheki Instagram kama mtashi_motors au kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Bye bye.